Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka KCU TV, msomaji wako Miss Hamis. Dar es Salaam. Serikali imesema itaendelea kushirikiana na sekta binafsi pamoja na wadau mbalimbali ili kuimarisha udhibiti wa taka za plastiki, kulinda mazingira na kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda nchini. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Viwanda, Biashara, Judith Kapinga wakati wa mkutano wa wadau wa udhibiti wa taka za plastiki. Amesema suala la taka za plastiki linapaswa kuangaliwa kwa mtazamo mpana kwa kuwa linahusu uhifadhi wa mazingira sambamba na maendeleo ya viwanda vinavyozalisha ajira, kuongeza mapato ya serikali na kukuza uchumi wa taifa. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Hamadi Masauni amesema ushirikiano huo unatekeleza maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha usimamizi wa mazingira na kushirikiana na sekta binafsi.
Swala la taka za plastiki kwa kweli ni swala ambalo lina taswira ya uchumi, na jambo hili wadau wake wametofautiana sana. Kuna ambao wanazalisha plastiki kwa ajili ya matumizi ya vibebeo, wanasema kwa ajili ya matumizi ya kila siku, lakini kuna viwanda vyetu vikubwa ambavyo na vyenyewe ndo top taxpayers ambao wanazalisha bidhaa zao na wanazalisha pia bidhaa za taka za plastiki kama packaging materials. Ni viwanda ambavyo kwa kweli vinaendesha uchumi wetu. Kwa hiyo lina sura mbili tofauti, na ndio maana tunapoliendea tunaliendea kwa picha ambayo tutaweza kudhibiti na kusaidia kuweka mazingira yetu vizuri, huku tukiendelea kuwezesha mazingira ya kufanya biashara na kulinda viwanda vilivyopo, kwa sababu wote mnafahamu viwanda vinakuja na ajira, viwanda vinakuja na kodi zetu za serikali ambazo tunataka kutekeleza maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunataka tujenge win-win situation. Wawekezaji watambue wana jukumu la kulinda mazingira, na sisi ambao tumepewa jukumu la kusimamia udhibiti kuhakikisha tunaweka uwezeshaji mzuri ili wote tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Mimi napenda sana nishukuru viwanda ambavyo vinafanya packaging. Kwa kweli wamekuwa wanajitahidi sana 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 kufuata sheria na taratibu tulizojiwekea, na ndio maana vinaendelea kukaa kwenye biashara, kwa sababu tunapokuja sio watu wote ambao wanafanya uvunjifu wa sheria, si ndio hivyo? Wale ambao wanafanya vizuri tuna jukumu la kuwapongeza na kuwasaidia waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo vipo viwanda vingi vizuri vinavyofanya vizuri na vinavyofuata sheria ya nchi yetu, na sisi tuko hapa kuhakikisha sisi ambao tumepewa dhamana tunavisaidia ili viweze kuendelea kuwa na uendelevu. Lakini kwenye yale ambayo sasa vinakiuka taratibu tulizojiwekea, ndio maana tunakutana na wadau kuwakumbusha misingi ya sheria ambayo tumejiwekea, ili kwa pamoja tusaidiane kutoka huko na kuja na teknolojia mbadala za kuwasaidia kuendelea kutengeneza pesa na kubaki kwenye biashara. Sisi lengo letu tukisha kuambia kwamba hiki unachofanya sio, safari hii tunataka twende mbele zaidi kukusaidia kufanya kile ambacho ni sahihi ili uendelee kutengeneza fedha na uendelee kuishi kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo tunafanya udhibiti uwezeshi. Ndio maana ya umuhimu wa vikao vya wadau kama hivi, ili tukae tukubaliane kwamba lazima wadau wapate na serikali vile vile ipate. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema hapa Mheshimiwa Masauni vizuri sana kwamba ufunguo aliotukabidhi jana ni kwamba sekta ya umma na sekta binafsi lazima tufanye kazi kwa pamoja. Sasa kwenye hili la taka la plastiki pia sisi tunataka sekta binafsi iwe mbele kutuongoza, iwe mbele ili tusaidiane kufika pale ambapo tunafika, kwa sababu kweli ni kwamba serikali haina fedha ya kuwekeza kwenye teknolojia mbadala. Fedha ipo kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo viwanda hivi najua kuna baadhi wana umoja wao mdogo mdogo, lakini linapokuja swala hili tunataka tuwe na platform ya pamoja ya sekta binafsi ili tuongozane kwa pamoja, kwa sababu Tanzania hii ni yetu sote.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limekamilisha kwa mafanikio awamu ya kwanza ya kazi ya uvutaji wa nyaya za umeme katika eneo la Mkambarani mkoani Morogoro. Mradi huo ni sehemu ya utekelezaji wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovati 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja wa TANESCO, Irene Gowele, amesema kazi hiyo imekamilika ndani ya muda uliopangwa, hatua iliyowezesha kurejea kwa huduma ya umeme katika maeneo yaliyoathirika wakati wa utekelezaji wa mradi. Ameongeza kuwa kukamilika kwa mradi huo kutaimarisha uwezo wa gridi ya taifa, kuongeza uhakika wa huduma ya umeme na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, nipende kuwashukuru sana wateja na wananchi katika maeneo yote ambayo kulikuwa na kazi ambayo ilikuwa ikiendelea katika eneo hili la Mkambarani ambako mkandarasi alikuwa akifanya kazi ya kuvuta nyaya, na kwa mafanikio makubwa kabisa kazi hiyo imekamilika na tayari huduma ya umeme imerejea katika maeneo yote ambayo yalikuwa yakiathirika kutokana na kazi hii. Hivyo tunapenda kuwashukuru wateja na wananchi kwa uvumilivu na uelewa wenu wakati zoezi hili lilikuwa likifanyika. Na vile vile nipende tu kutumia fursa hii kuwakumbusha kwamba zoezi hili litaendelea tena kwa awamu ya pili kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 8, na tutawatangazia tena na pia tutawawekea zile ratiba ili basi muendelee kuweka shughuli zenu kulingana na huduma ya umeme jinsi itakavyopatikana. Kama ambavyo tuliwaambia, kazi hii ilikuwa ikifanyika katika eneo la hapa Mkambarani, lakini pia Kikombo pamoja na Mkonze kwa awamu ya pili.
Kwenye hii awamu ya kwanza tumefanikiwa ndani ya siku ambazo tuliwatangazia wananchi. Lakini tuna awamu nyingine ya pili ambayo tutaanza tarehe 11. Tutavuka eneo la Kikombo ambapo napo ni msongo wa kilovolti 220 na Mkonze. Zote hizo tutazifanya kwa pamoja tarehe 11. Pia naomba nikumbushe umuhimu wa hii line ikikamilika. Itaongeza uwezo kwenye line ambazo zipo tayari, kwamba uwezo wa zile line ulikuwa kiasi kadhaa. Sasa hivi kwa sababu tunapita na msongo wa kilovolti 400, uwezo utakuwa ni mkubwa.
Mara zaidi ya shilingi milioni 797 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja la mto Tigete katika halmashauri ya wilaya ya Tarime vijijini mkoani Mara. Daraja hilo limeunganisha vijiji vya Matongo na Kiwanja ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikikumbwa na changamoto za mawasiliano wakati wa masika kutokana na mto huo kufurika. Ujenzi wa daraja hilo unatarajiwa kuondoa hatari ya vifo, kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa pamoja na kuboresha shughuli za kijamii kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo.
Daraja hili likizinduliwa leo na mkimbiza mwenge wa uhuru, sio la kwetu tena, sio la mwenyekiti wa kijiji, sio la diwani, sio la mbunge, sio la mwenge, ni la kwenu. Wale watu ambao wanachunga mifugo hapa kwenye kingo, wale wengine ambao wanakuja kung'oa vyuma, wanafanya scraper, tukikupata kwa kweli unatumia gharama zaidi ya milioni 797 kujenga daraja kwa ajili ya watu, alafu wewe mtu mmoja ukaja kuliharibu, kwa kweli tusilaumiane.
Habari za kimataifa. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada katika juhudi za kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Shirika hilo limesema mlipuko huo unaendelea kuwa changamoto kubwa ya afya ya umma na ndiyo mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. WHO imeeleza kuwa ushirikiano wa wadau pamoja na upatikanaji wa rasilimali za kutosha ni muhimu ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo na kuokoa maisha ya wananchi. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka KCU TV, imesomwa nami Miss Hamisi.